Genèse chapitre 38 verset 28.
Tunaweza soma Mwanzo 38 mstari wa 28 inasema hivi: Ikawa alipokuwa akizaa
Ndio. Ndio.
mtoto mmoja akatoa mkono, mzalisha akautwaa uzi mwekundu akaufunga mkono mwake, huku akisema, huyu ametoka kwanza.
Yes.
Veneno. Ikawa aliporudisha mkono wake, tazama, ndugu yake akatoka, akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe? Mambo ya nguvu na ya kuandame. Kwa hiyo jina lake likaitwa Peresi.
Yes.
30. Akatoka ndugu yake baadaye, ana uzi mwekundu mkononi mwake, naye akaitwa jina lake Zera. Amen.
Amen. Mungu akubariki. Sijui kama tunaweza tumika na mtafsiri. Karibu Mama Seke. Bwana Yesu asifiwe. Ninapokuwa na moyo wa shukurani kusimama mbele yenu kwa magharibi ya leo,
I have a thankful heart to stand amidst you today's evening.
na kusimama mbele yenu si kwa sababu mimi najua, hapana,
And standing here, it is not that because I know.
bali nazoea kasema hivi,
I always say,
hakuna mtu mwenye anajua hapa chini ya jua
there is none who knows under this sun
isipokuwa Mungu yeye binafsi ambaye anayefunua neno ambalo ni pumzi ya uzima ndani ya mwanadamu.
other than God revealing the word in him or her.
So ninapokuwa na moyo wa shukrani juu ya baraza
I have a thankful heart for the committee
na malaika wa kanisa Bishop Babonage
and the angel of the church, Bishop Babonage,
kwa kutupatia nafasi tusimame mbele ya taifa la Bwana.
for giving us the chance to stand in front of the nation.
Unajua hapa mbele kuko neno ambalo unaweza sema neno moja linasambaza kanisa.
Just know there is a word you can speak in front here and it just collapses the church.
Na ndio maana nilikuwa nikiomba Mungu anisaidie neno hili nipate kukujenga.
And that's why I've been praying for the Lord to help me this one to strengthen me one more time.
Tena ambayo nataka nizungumzie kwa magharibi ya leo
And the thing that I have today's evening, it says,
inasema hivi: Bwana hutetea wale ambao amewatia alama.
God defends those who, pardon?
Bwana hutetea wale ambao
God defends those
amewatia alama.
whom he has put signs on them.
Nilitaka nizungumzie leo juu ya kuvuka,
I would like to talk about crossing,
lakini Bwana akanipatia hii somo
but God gave me this theme
ili nikuandae.
so that I can prepare you.
Yawezekana atakayefundisha kwa jioni ya kesho
Perhaps the one who is to preach tomorrow's evening
anaweza akavukia juu ya neno kuvuka.
can talk about this sermon.
Sasa mimi nimekuja kukuandaa.
So I've come just to prepare you.
Ni wanani ambao Bwana atatie kwa alama ambao wataingia nao katika mwaka wa 2026?
Who are those that God is going to put on them the sign that to get in 2026?
Wale ambao tayari katika ulimwengu wa roho
Those in the realm of the spirit,
wamekwisha kuwekewa eko alama,
they already have the sign
ndio wenye nimekuja kuvika tena nguvu
that has come to strengthen you, to prepare you,
kwa kukuandaa ili ukuwe pata mafundisho sasa ya kukufaa uvuke salama.
so that you can get the teachings of made you cross safely.
Mahali ambapo tumemaliza kusoma,
Where we have just read,
hii ni habari za Yuda.
this is a story of Judah.
Yuda ni mtoto wa nne wa Yakobo.
Judah is the fourth child of Jacob.
Yakobo wakati alipoanza kuzaa,
When Jacob begot,
Biblia inasema akampenda Raheli na akampenda pia na Lea.
the Bible says he loved Rachel and Leah.
Historia hii alimpenda Raheli, lakini wakati ya kumpea mwanamke wakampea Lea.
In this history, he loved Rachel, but suddenly they gave to Leah.
Lea ndiye aliyekuwa mkubwa kwa Raheli, na maandiko inasema Raheli Mungu akamfunga tumbo,
And the Bible says Rachel became barren,
akafungua tumbo ya Lea,
and God untied the womb of Leah.
na katika kuanza kuzaa
So now being begotten,
akamzaa mtoto wa kwanza akamwita Rubeni,
she begot a son called Reuben.
mtoto wa pili akamwita Simeoni,
The second child was called Simon.
watatu akamwita Lawi,
The third was called Levi.
na wa nne njoo huyu Yuda.
And the fourth one is this Jude.
Ikafika muda ambapo Yuda akaoa mwanamke na akazaa watoto watatu.
So now time came and Jude married, and she gave birth to three children.
Mtoto wa kwanza akamwita jina ya Eri,
The first child was called Eli.
wa pili akamwita Onani,
The second was Onani.
watatu akamwita Shela.
The third was Shem.
Ikafika muda ambapo inabidi atafutie Eri mwanamke.
So now reached the time that they were supposed to look for the wife for Eli.
Biblia yangu inasema baba akatafutie Eri mwanamke ambaye wanamwita Tamari.
My Bible says, a father looked for the wife called Tamara.
Sasa katika maandiko Biblia yangu inamshuhudia kama Eli akatembea kinyume na mapenzi ya Mungu, hakumpendeza Mungu.
So now within the writings, my Bible testifies that Eli didn't please God.
Bwana yeye binafsi akamwangamiza.
God himself perished him.
Kwa Kiswahili kingine, Bwana akamuua.
God killed him.
Yuda baba yake akamwambia mtoto yake Onani,
The father, so he told Onani, the little brother,
jinsi kaka yako amekufa,
how your brother has died,
ingilia huyu mwanamke ili uhifadhi watoto ambao kakako angezalaka.
you just go and so that you can produce.
Maandiko inasema wakati Onani alianza maisha na Tamari,
The Bible says, when Onani started life with Tamara,
wakati wa kukutanana kimwili,
when they met,
Eli akatumikisha akili ya ujinga,
Eli started using human.
akajua ya kama batoto wamenitazama
He knew that these children that are going to go, they're not going to be mine.
hawatakuwa bangu. Sasa mie sitapermettre
So now I won't permit.
mbegu zangu ziingie mwanamke huyu.
I won't permit my to enter this woman.
Sasa tendo ambalo Onani alikuwa anafanya
So now the act that he was doing,
mbegu anazimwangia nje, ndio kisi Biblia yangu inasema, na hii ilimpendeza Mungu.
he was withdrawing. And this didn't please God.
Maandiko inasema Mungu akamuua na mtoto wa pili.
And the Bible said God even killed this second child.
Yuda akaambia Tamari, gisi Shela hajakomaa,
Judah told Tamara, the question is not yet old.
rudi ukaketi katika nyumba za wajane,
Go back and sit in the widow's houses
subiri Shela akomae,
and wait for Shelah to grow up.
atakuoa.
He's to marry you.
Wakati Shela alipokomaa, Tamari akaona banakawia.
When Shelah grew up, Tamara saw that it's too late.
Ikafika siku ambapo Yuda aliteremuka akaelekea ng'ambo yako kwenye Tamari alikuwa anaishi.
So now it came to a day when Jude, he went where Tamara was living.
Biblia yangu inasema Tamari alipomwona kwa mbali
When Tamara saw the other guy at a far distance,
akabadilisha mavazi ya ujane,
so she changed her clothing.
akavaa mavazi ya ukahaba.
She wore like prostitutes.
Na Yuda akamwona ni mwanamke huyo ambaye anaweza kaingia kwake.
And Jude saw that this wife deserves to enter in his home.
Yuda akamwambia, nataka nikutanane na wewe kimwili.
So Jude said, I just want to meet you.
Sasa kwa saa hii sina mbuzi ya kukupatia,
So at this time, I don't have a God to give you.
uniambie ni kitu gani ambacho nitakachokupatia kibaki leani.
Tell me, what can I give to you?
Biblia inasema Tamari akamwomba pete,
Tamara seeked for the ring
akamwomba mkapa na akamwomba fimbo.
and the belt and even the walking stick.
Hivi vitu vitatu sitavifunua kwa siku ya leo, lakini alipoviomba hivyo wakamaliza vyao, Yuda akaenda.
These three things I want to reveal them for today. But when she requested for them and they finished doing what they went for, Jude left.
Alipoenda, Yuda akatumanisha watu wamuletee mbuzi tu wa rekipere vitu vyake.
When he left, Jude gave some servants the goat so that they can bring the other things he left there.
Biblia inasema wakamkosa.
And the Bible said they never saw the other woman.
Maandiko inasema kisha miezi mbili mitatu,
So now after 2 to 3 months,
Yuda akasikia yule mwanamke ana mimba,
Jude heard that the other woman, Tamara, is pregnant.
akaagiza watu na kusema huyu ni ana mimba ya haramu
So now we say this is a bastard pregnancy and he's not supposed to live.
na hastahili kuishi. Tamari alikuwa mwerevu mapema sana, akakimbilia kwa watu,
Tamara was so Wise and he ran to the multitude of people.
Akawaonyesha hivi vitu,
And she showed these things to these people.
aseme kama mnaweza tambua mwenye hivi vitu
That if you can know the owner of these things,
na ndio mwenye mimba hii.
and he's the one responsible for this pregnancy.
Nipenda nikupatie historia juu nianze tafsiri ya maandiko.
I just wanted to give you that history so that I can translate the prayers.
Tunaanza tafsiri ya maandiko. Biblia inasema ilipofika muda ya kuzaa kwa Tamari,
The Bible says, when time to deliver came,
alikuwa na watoto wawili mtumbo.
she had two children in the womb.
Maandiko inasema mmoja akatoa mkono.
The Bible says the first one came with the arm first.
Katika kanuni ya kuzaa,
So in the mystery of giving birth,
mtoto hawezi akaanza mkono,
a child can start by bringing the arm out.
lakini katika ulimwengu wa unabii kuanza mkono
But in the spirit of prophecy, starting with the arm,
kunakuwa na tafsiri fulani, na hapo Roho wa Mungu akafunulia mganga
there is a revelation, and there is a revelation that came to the nurse
amfunge kitambaa ama kamba ya rouge
to tie a red thread
ambayo ilikuwa unabii.
that was a prophecy.
Nikauliza Roho wa Bwana, kwa nini hawakumfunga kitambaa ya mweusi
Why did they tie the black thread or the white one
ama ya mweupe ambayo inakamilisha utakaso wa Bwana?
that reveals the purity of God?
Wakafunga ndio kamba ya rouge.
But they tied him with a red thread.
Biblia inasema akarudisha mkono,
And the Bible said he removed the arm.
na mganga akaelewa kama huyu ndio atatoka wa kwanza.
And the nurse knew that this one is to come first.
Chose grave,
Now,
kitu cha kushangaza, mwenye alikuwa toka wa kwanza
surprising thing, the one who came first
hakukuwa na kitambaa,
had no thread.
make alipigania kutoka mapema.
It means he fought to come first.
Acha tupande katika ulimwengu wa roho.
Let me take in the realm of the spirit.
Unabii ambao uko katika kutoa mkono,
The prophecy that is in bringing the hands first.
na mkumbuka Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa kuokoa ulimwengu
And remember Christ, the Son of the living God, for saving the world.
ilibidi yeye binafsi ajisakrifie,
It was meant for him to sacrifice himself.
na katika kufunga hii kamba kwa mkono
And through tying the thread on the arm,
ilikuwa ni alama ya kumaanisha kama kuna damu ambayo itakayomwagika kwa ajili yangu mimi na wewe.
it was a sign that means there is a blood that is going to be shed on behalf of the enemy.
Na ndio maana mtoto huyo hakutoka wa kwanza,
And that's why this child didn't come at first.
ilibidi mloko yake amtangulie,
It came that the second child should come,
kwa sababu tayari alikuwa ashamwandalia njia.
because he has prepared the way already for him.
Ni mfano wa kanisa.
It's for the example of the church.
Kabla kanisa iumbwe ama kabla ulimwengu Mungu aanze uumbaji,
Before the church being constructed, before starting the creation,
Merci Jésus, kanisa liliishi chini ya maji.
the church started underwater.
Sikuwa nazungumzia kanisa jengo,
I'm not talking about the building.
bali nilikuwa nazungumzia kanisa ambayo ni mwili yako wewe.
I'm talking about the body, your flesh.
Kabla Bwana hajaanza uumbaji,
Before God was there to separate water,
kilicho separate maji haikuwa kichwa, haikuwa miguu, bali ilikuwa mikono.
what separated water? It wasn't the head, it wasn't the legs, but it was the arm.
Na akafanya iwezekanavyo aitafute udongo ambaye ni wewe.
And he did what he can to search for the man who is you.
Sasa haikutosha,
It didn't end there.
amekutoa chini ya maji, tukaishi maisha ya dhambi,
He removed you from under water. So we lived in a sinful way.
na ikabidi ajisakrifishe na turu ya pili
And it was better for him to sacrifice himself
na aje kwa ajili ya kufia msalabani, ili mimi na wewe tupate uzima.
that he can come and die on the cross, so that I and you can be saved.
Wahubiri ambao wanaozungumza eti mbingu ni ya neema,
And that the heavens is for the grace, I negate that.
ninakataa. Hakuna ukombozi wa tatu, no,
And there is no third,
hakuna ukombozi wa tatu, hakuna kukombolewa kwa turu ya tatu.
there is no
Ya pili ilikuwa umetengwa na Mungu, lakini wakakurudisha.
the second you are related from God and they return you back.
Ya tatu tu upate kibali, inaomba damu yako binafsi, inaomba nguvu zako, yaani kuingia mbingu haiko neema, haiko damu tena, Haiko Kristo ambaye atashuka kutafuta, bali ni wewe ambaye utakayepambana.
The third one, it's by grace. It means your blood and your you to enter in heaven. It's not by grace. It's not by It's not Christ that is saved.
Na ndio maana maandiko nasema kila mtu
It's only you who is to fight. And that's why the Bible says, each and every one
atauchukua msalaba wake.
will carry his own cross.
Tena yenye tuko tunazungumzia, aseme alama, aseme Bwana hutia wale ambao,
The thing that the sign that God signs,
aseme Bwana hutetea wale ambao amewatia kwa alama.
God defends those whom he has assigned.
Nataka nizungumzie juu ya Kaini na Abeli.
I just want to talk about Cain and Abel.
Kaini anaua Abeli.
Cain killed Abel.
Historia mnaijua vizuri.
You well know the history.
Bwana akamlaani.
God cursed him.
Na Kaini akauliza, Baba, mbona umenilaani?
And Cain asked God, what now you have cursed,
Ni wapi ambapo nitaishi?
where will I stay?
Mbona nitanuka mbele ya kila mtu?
So now God said,
Na atakayenitazama ataniua.
and each and everyone who is to see me will kill me.
Bwana akasema, nimekutia kwa alama,
God said, I put a sign on you.
yoyote yule ambaye atakaye kugusa
Each and everyone who is to touch you,
nitakupiga mara saba.
I will beat him 7 times.
Usome Mwanzo chapitre 4
Genesis 4:15.
15. Nitakupiga mara saba.
And to beat him for 7 times.
Unakuwa kushukutana kama ni afadhali laana ya Mungu
You find that it's better you have the curse of God
pahali ulaaniwe na shetani.
than the curse of Satan.
Bwana anaweza akakutia kwa laana,
God can curse you,
lakini na protection yake iko juu ya maisha yako.
but just know his protection is over you.
Sasa katika huu muda ambao tuko tunataka kutraverse katika mwaka mpya,
So now we just want to transit within the new year.
Biblia inasema Yakobo
The Bible says that Jacob
akatoka kwa Labani
so now came out from Laban's place and his wives.
na wake zake. Ona, wabile wanashuhudia eti alikuwa na wake wawili,
They did testify that he had 2 wives,
lakini alizala na wanamke wanne,
but he begot with 4.
wote akawakamata na mali zake na watoto wake.
He took them and his belongings and the children.
Biblia inasema wakaanza safari, wakavuka mto ambao unaoitwa Yaboki.
The Bible says they started their journey. They crossed a river called Yaboki.
Biblia inasema alipowavusha
When they crossed the other river,
akarudi kukaa peke yake, na hapo ndipo malaika alipotokea.
so now he came and sat alone. And it's where the angel came to him.
Mbingu zikamfunulia, zikampatia macho ya kiroho, zikamtambulisha kama huyu si mtu wa dunia, na inabidi nimkamate, kama ni kumuua aniue,
The heavens were open to him. And the heavens showed that you are not of the world. And I must touch him. If it is killing him, let him kill him.
lakini sitamwachilia kabla hajanibariki.
But I won't leave him unless he blesses me.
Akamkamata.
He touched him.
Biblia inasema akapambana naye,
The Bible said they fought.
asema ikafika kwa malaika akamvunja mbavu,
So now the angel broke his rib.
lakini hakumwachilia.
But he never.
Sasa tuulizane, ni mtu gani ambaye anaweza vunja mbavu na aendelee kuwa na nguvu?
So now let's ask ourselves, who is that person that they can break the rib and you remain strong?
Ni mtu gani?
Which kind of a person is that?
Maana mimi nimeelewa kwanza, mbele kwanza Bwana akutengeneze ama akuinue,
So now I've just understood that before God elevating you, there,
inabidi kwanza avunje kwanza kitu kilicho ndani mwako.
he must bring something within you.
Mungu anakutanana na Musa kwenye mlima wa Horebu,
And now God met Moses on Mount Horeb.
anamwambia vua nini viatu.
And that may you leave your shoe there.
Haikuwa viatu vya miguuni.
They were not the shoes that we know,
Musa aliuaka mtu.
but Moses killed someone.
Sasa ora Mungu atumike na mtu ambaye alimwaga damu.
So now go to work with someone who poured blood.
Kumbuka Daudi, kilichosababisha asijenge hekalu,
Remember David. What made him not to construct a temple?
aliuisha Uri.
So now he killed Uriah.
Bwana akasema mikono ambayo inamwaga damu
Now God said, the hand that I shed,
haiguse hekalu langu.
it won't touch mine.
Bwana malaika akamvunja kwanza ubavu.
So now the angel broke his rib.
Sasa ukiendelea maandiko, Biblia inasema malaika akamwambia, kweli umejitahidi,
When you continue the scripture, the Bible said, the angel said, indeed you have fought.
niache sasa kwa sababu umepambazuka.
So now leave because it's already done.
Yakobo akamwambia, Kwache kabla hunibariki.
Jacob said, I won't leave you unless you bless me.
Malaika akamuuliza jina lako nani? Mimi ni Yakobo.
He said, I'm Jacob.
Yakobo maana yake ni mjanja.
Jacob means,
Mjanja. Sasa malaika akamwambia kuanzia leo
the angel said, starting from today, you won't be called Jacob,
hutaitwa Yakobo tena, bali wewe ni Israel.
but you're now Israel.
Akamwachilia kaenda.
So now, he left him.
Eske kama sisi tunategemea baraka kama ni manyumba ni pesa,
If we get to know that blessings are houses and money,
kwa nini Yakobo alitambua tu kama hii jini inanitoshelea?
why did he knew that this name is enough for me?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka nikuambie, kuvuka mwaka utavuka ndio.
So let me tell you, transiting indeed within the year, indeed you are to do that.
Kuingia katika mwaka wa 2026 utaingia ndio.
You are to enter indeed.
Basi Yakobo alivuka mto wa Yaboki
Indeed, he crossed the river of Jacob, and with all his belongings,
na vitu vyake na akabaki ule ule.
and he remained the same.
Sasa mimi na wewe kubadilisha maisha yetu ya kiroho ama ya kimwili
So I and you, to change our spiritual life or this fleshly life,
haiko kazi ya Bwana, ni kazi, ni decision ya mwanadamu.
it's not the work of the Lord. It's a human decision.
Parce huyu Yakobo asema alivuka mto wa Yaboki vizuri na akaacha familia yake akaenda akaketi peke yake.
Was this Jacob that he crossed the river Jabbok safely, and he left the family and went and sat alone?
Usome maandiko vizuri, Mwanzo chapitre 32.
Read the Bible well. Genesis 32.
Kisha hapo ndipo ambapo alipokutaniana na malaika,
It's where he met the angel from.
na katika kukutana na malaika haijatosha, alipambana njo na malaika,
So now meeting the angel, it wasn't enough. So he fought with the angel.
na katika kupambana haikutosha, alipigwa lakini akavumilia.
And within that fight, it wasn't enough. And he was beaten, but he endured.
Ni kusema kama mwaka wa 2026 utaingia ndio,
What does it mean? So now we 25 years to end indeed.
lakini haiko ndio sinonimu ya kusema kama magonjwa utakukimbia pale.
But it doesn't mean that sicknesses will run.
Haiko ndio sinonimu ya kusema kama majaribu yatakukimbia pale.
It's not that even tribulation will run, no.
Katika kuvuka hii mwaka utavuka tayari Bwana amekwisha kutia kwa alama.
But the crossing within this year, and God has already signed you.
Sasa wewe katika kuvuka kwako inabidi upambane.
So now in you crossing that, you have to fight hard.
Magonjwa yanaweza kutupa chini ndio,
Sickness is indeed a seal,
lakini usikate tamaa, kwa sababu Bwana amekwisha kukutia kwa alama.
but don't lose hope. Because God has already put a sign on you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana amekwisha kufanya nini? Kukutia kwa alama.
God has already signed you.
Na tayari ingawa tutaingia katika hiyo mwaka,
And if you are to end in that year,
ujue kama kuna kitu ambacho Bwana
just know there is something the Lord has prepared for you.
aisha kutayarisha juu ya maisha yako. Kinaweza kuwa kizuri ama kinaweza kuwa kibaya.
It can be good or bad.
Paske mwanadamu anatembea na vitu viwili,
Because a human being do work with two things,
roho wa Mungu na roho wa shetani vinatumika mu
and the spirit of the Lord and the evil spirit.
furaha na huzuni vinatumika mu mwanadamu.
Joy and sadness, they do work.
Sasa tayari Bwana aisha iandaa hiyo njia ambayo utaipitia ndani.
So now the Lord has already prepared the way you're to use.
Sasa kazi inabaki kwa nani?
So now, whose work is remaining?
Kwako wewe binafsi.
It's only your work that is remaining.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inabidi kupambana tu sana.
So you have to work hard.
Kuomba tutaomba.
Indeed, we are to pray.
Unajua Bwana anasema sema tutafute,
The Lord said that let's search,
na katika kutafuta
and within that searching,
inakuwa katika aina nyingi ama mbili.
there are many ways or two.
Mungu anatafutwa,
God is being searched for,
maisha inatafutwa.
and life is being chased.
Sasa ukistop kutafuta maisha, unatafuta Mungu,
If you stop chasing life and you chase God,
Bwana atakupandisha ngazi za kiroho,
God is to elevate you spiritually.
utakuwa mtu mkubwa sana katika ulimwengu wa kiroho.
You will be a great man in the spiritual, in the realm of the spirit,
Usitegemee kama mkate itatoka mbinguni.
but don't expect to receive bread from heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu mwenzetu alijua niko na mali ndio,
So now this guy knew that I have the wealth, I have children.
niko na watoto ndio, kuna kitu ambacho mimi nakosa.
There There is something that I lack.
Sababu alipomwambia utaitwa Israeli na
Because when they told him that you're to be called Israel, and he said, it's enough now.
tunasijifariji kila leo.
We don't comfort ourselves.
Sasa vile mamiaka zilizopita.
Like those past years,
Nilianza mu 2020 nikasema 2021 ni yangu.
I said 2021 is mine.
Ni yangu kivipi?
How is it mine?
Ilipita.
It passed.
2022, 2023, 2025 ni yangu.
22, 3, 4, it's mine.
Vyote vilifanya nini? Vilipita.
All those passed.
Lakini katika mwaka huyo ambao unakuja, sina ingine objective ingine ambayo niko nayo isipokuwa tu moyo.
But within the other is mine. I don't have any other objective other than one.
Nitatumika tu kazi ya Mungu seriously.
I'm to serve God seriously.
Ile tuna basi.
And that is over.
Nilipanga ndawa 2021. Leo niko célibataire.
I planned to marry in 2021, but I'm now still single.
Nishafanya budget ya ndoa.
I ever made the budget.
Iko mbuku yangu, buku ikishazeeka mimi nauza ingine, mimi naiandika tena buku.
When the book gets old, I buy another book and I put it there.
Ndio hiyo.
The budget is there, as you see.
Picha ya ndoa.
Sisa combien de dollars?
Hapa mimi napata iko 6745 dolari.
Is it that?
6 000.
Make qui donne 24 millions 800 et plus.
Poa.
All the best.
Vyote vyote.
Mungu akubariki.
Uko unaona? Sasa unakuwa mshukutana kama tuko tunaanza mwaka na espoir fulani, unasahau kama mawazo yako iko tofauti na mawazo ya Mungu.
You find that we are starting the year with a certain hope. You forget that your mindset, it's not like that of God.
Sasa kitu ambacho nataka nikusaidie kwa magharibi ya leo na nimalizie, jua kama katika kutraverse, kuvuka,
One thing that I just want to help you today this evening, just know that within transiting,
utavuka na alama ya Bwana,
you are to cross with the sign of God,
lakini hautaimpose Mungu kukufanyia hiyo unahitaji.
but you won't impose God to do what you want.
Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sasa katika kuvuka kwetu, kitu cha kwanza kenye tutaanza pigania, tupiganie kwanza kumtafuta Mungu katika roho na kweli.
So now, what we are to do first, let's search for the Lord in truth.
Mungu kwanza, sababu mwenzetu alikuwa na kila kitu lakini hakuwa na Mungu,
God first. Because our fellow had each and everything, but he lacked God.
na wakati alikutana na Mungu kila kitu
And when he met God, each and everything went on smoothly.
kikakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Sasa ni vizuri sana kuvuka na tuko na objective ya kumtafuta Mungu,
So it's better to transit with an objective of searching for the Lord.
paske kwa Mungu ndio kuko kila kitu.
Because it's in His presence where we find each and everything.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Acha neno fupi ili libaki kwangu na kwako.
Let this short word.